Takwimu zinaonyesha hali ya uhalifu na matishio mengine vimeshuka na hivyo kuifanya nchi yetu kuwa na usalama, amani na utulivu. Hata hivyo, changamoto za uhalifu na uhalifu haziwezi kumalizika kabisa kwa sababu maisha ya kijamii, kiuchumi na kisiasa ni endelevu. Niseme tu jitihada zenu zinaridhisha sana, ingawa mnatakiwa kukaza buti, kugangamala vilivyo, sababu swala la uhalifu ni very challenging. Kwa hiyo pamoja na mafanikio makubwa, bado tuna kila sababu ya kugangamala. Aidha, mkutano huu unalenga kupanga vyema mikakati ya namna ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Unaposema uchaguzi, uchaguzi ni uchaguzi. Maafisa wenzangu, mtakumbuka kesi ya Akwilina, mtakumbuka kesi ya Mwandosya. Hizo challenge ambazo tulizikuta wakati ule, sasa lazima hizo changamoto ziwe fursa. Uchaguzi huwezi kuunderrate. Uchaguzi ili uende vizuri ni lazima uwe na mpango mkakati. Lazima uwe na mpango mkakati wa kuzuia, kubaini na kupambana na wale wahalifu ambao wanataka kuharibu uchaguzi. Kwa hiyo tuna case study sisi kama jeshi la polisi la Akwilina Mwangosi, kitu gani kimetokea? Utaona changamoto kubwa huwa inatokana na command. Mahali ambapo command ikishakuwa weak, haya yanatokea. Kwa mfano lililotokea Kinondoni siwezi kusema, lakini wote ni mashahidi, kilichotokea hatuwezi kukisema. Lakini kuna mahala ambako sisi kama jeshi la polisi hatukutimiza wajibu wetu. Kama alivyosema kamishna wa Community Engagement, kikao kazi hiki kinaongozwa na kauli mbiu isemayo umoja wetu ndio nguvu yetu, tudumishe usalama katika uchumi wa viwanda. Kauli mbiu hii msingi wake ni ushirikiano wa pamoja katika kubeba maono yaliyojengwa na sheria, kanuni, taratibu na miongozo tulionayo ndani ya jeshi letu la polisi. Vyote kwa pamoja vikizingatiwa kikamilifu vitasaidia kuimarisha usalama, amani na utulivu, ambavyo ndivyo msingi mkuu wa maendeleo ya viwanda. Bila amani na utulivu, ndugu zangu, swala la maendeleo ya viwanda litakuwa ni kitendawili. Juzi tulikwenda Ngorongoro Crater, watalii ni wengi sana, na wale wageni wetu ambao nilikuwa na IGP wote, kila mtu ali appreciate. Watalii wale wasingekuwa wengi sana kule Arusha kama hali ya ulinzi na usalama ingekuwa ni doubtful, kama ingekuwa ni mashaka mashaka. Mafanikio mengine yalifikiwa ndani ya management kwa uchache ni kama ifuatavyo. Siwezi kuya-itemize, lakini kwa uchache tu niseme. Wote mnakumbuka habari ya Kibiti ilikuwaje? Wote mnakumbuka. Na habari ya Kibiti ndani ya jeshi la polisi haitafutika. Ni issue ilikuwa kubwa sana kwa challenge ya jeshi la polisi. Lakini slogan yetu, umoja wetu ndio nguvu yetu, ndio imetufikisha hapo tulipo. Sasa hivi ukizungumzia Kibiti hata viwanja vimepanda bei. Wenzetu wanasiasa wanafanya siasa zao. Kwa hiyo ni heshima ya jeshi, lakini pia ni heshima ya vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwenda vizuri. Tunataka swala la bunduki liwe ni historia. Na nilishasema kwamba ukimuona sasa hivi mhalifu anatumia bunduki ni mshamba tu. Kuna namna nyingine nyingi ya kusurvive. Ni mshamba, na mara nyingi wanasema wanaacha familia zao kwa sababu ya ushamba. Nikitegemea kwamba nisingependa Mtanzania aondoke duniani kwa bunduki aliyonunua yeye kwa kodi yake. Kwa sababu tunapokutana na wewe una bunduki, sijui kama kuna namna gani ya kukamata. Ukamataji wake huwa ni mgumu sana. Kwa hiyo na pia nipende kusisitiza, niweke hili kwamba ili angalizo, najua watanisikia, kwamba tunataka Tanzania habari ya bunduki iwe ni historia. Kwa sababu uwezo tunao sana na watendaji wetu wana uwezo mkubwa sana. Wewe hiyo bunduki unaichukua, unafanya pap, unakimbia, unakwenda unajificha, wenzako muda wote wanatembea na hiyo bunduki. Kwa hiyo niombe Watanzania wenzangu wachache Wale ambao wana vichwa vigumu wasitake wakaja kunyoshwa na serikali, watanyoshwa, kwa sababu ndio dhamira yetu kubwa kwamba bunduki, tukisikia mlio wa bunduki, na makamanda nataka mlisikie hili, mtu yoyote anayecheza na bunduki tusicheze naye hata kidogo, tudili naye kwa mujibu wa sheria zilizopo. Awi? Kwa sababu asiyetaka kusikia ni lazima tumlazimishe asikie. Unasema sikio la kufa halisikii dawa. Hili jambo nimekuwa nimelisema, lakini bado kuna wachache. Unakuta ametengeneza gobore chake anatishia Watanzania. Watanzania hatujazoea mambo hayo ya hovyo hovyo.